Jumamosi ya tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 2024, Sheikh Ahmad bin Ngoi Kadhi alitua nchini Kongo katika mkoa wa Kindu Maniema, nyumbani kwao baada ya miaka 8 ya kusoma hapa nchini Tanzania. Kwa taarifa kutoka moja kati ya redio zilizopatikana huko Kindu, DRC Congo, Radio KFM, inasemekana watu walifika kuanzia majira ya saa 3 asubuhi mpaka muda wa saa 11 ilipotua ndege ya CAA. Mafuriko ya watu ilikuwa ni hatari kwelikweli, shangwe, nderemo, vifijo pamoja na furaha. Magari yalijazana, mashehe mbalimbali pia walifika kumpokea Sheikh Ahmad bin Ngoi Kadhi, kijana aliyepata elimu yake ya dini kwenye ardhi ya hapa hapa nchini Tanzania katika chuo cha Ghazal Muslim Kigoma cha marehemu Sheikh Halfan Kiumba kinachosimamiwa na Sheikh Uwesu Mohamed Alfan. Hii yote inaonyesha namna gani Tanzania tunafanya kazi kubwa na kupata sifa katika nchi za watu. Kikweli mwaka huu kijana huyu anawika kwelikweli, na nje ya kujiheshimisha yeye mwenyewe, lakini pia anaheshimisha nchi yake mama ambayo ni DRC Congo, lakini pia anaheshimisha nchi yetu ya Tanzania, kwani hapa ndo amekulia, pamoja na kupata hiyo elimu ya dini inayonufaisha maelfu ya watu hivi sasa. Weka maoni yako hapa baada ya kutazama video hizi kwa kina zaidi.